Jakaya Kikwete, wewe unakumbuka maneno yalikuwa mengi Kwa Ridhiwani, Ridhiwani, Ridhiwani.
Kwa Ridhiwani. Mhm.
Alivyoingia Magufuli, Magufuli akaja na utashi wake tofauti kidogo.
Mm.
Sasa wakaona ili muini Jakaya lazima wamtandike Ridhiwani kwa Magufuli.
Mm.
Wakamsingizia sijui kachukua nini, sijui kakimbia China na nini, uongo uongo tu.
Mhm.
Walivyoona hawezekani, wakaanza kumwataki mtoto wa Magufuli. Wakamtafuta tafuta pale, Joseph alikuwa ingiliki, yule Joseph engineer.
Mhm.
Wakamtafuta mwingine, wakaona wamwataki Jessica, huyu Jessica, kwa sababu Jessica ni mwanasiasa, ilikuwa ni rais.
Mhm.
Wamemwataki Jessica, wamemwataki Jessica. Jessica masuala ya Dr. Magufuli, Mungu amrehemu, baba yetu mpendwa, kapumzika kwa amani. Kaja Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakajaribu kumtafuta yule mtoto wake wa kike wanu, wakaona haingiliki. Yeye kwanza hana muda huo, ana mambo yake mengine.
Mm.
Wakamtengeneza Abdul. Sasa wamemfanikiwa, kila siku ya Mungu akiamka ni Abdul. Na ndio maana ukitaka kuniambia, yani maana yake Dr. Samia ana watoto, ana mtoto mmoja au wawili tu. Ana watoto wengi, lakini kwa sababu wanayemjua ni Abdul, basi Abdul ataendelea kutandikwa, kutandikwa, kutandikwa kila siku. Lakini mwisho wa siku chuki za Abdul, wanatengeneza chuki za Abdul ili Watanzania wachukie. Na ndio maana unakuta sio tu Abdul, wanakuja sijui miradi imekuwaje, sijui miradi imekuwaje, imekuwaje.
Mm.
Lakini sisi wenyewe tunashuhudia miradi imejengwa hapa nchini. Lakini mwisho wa siku wakishaona mambo magumu wanatengeneza udini, wanatengeneza ukanda, yani ni shida sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nilichokuwa nataka kukizungumza hapo, hawa madada wanazidi kuchochea mioyo ya Watanzania ili tarehe 7 waende barabarani au wafanye fujo.
Mhm.
Nawaambia wanaoenda barabarani, wanaofanya fujo ni watoto wa maskini, watachapwa tu, wala hamna namna. Lakini
Kaka Yona, tumesikia matamko mbalimbali na watu wa nje ambao wanalisemea sana taifa letu, ikiwemo mdada ambaye ni maarufu sana Mange Kimambi akizungumza kuhusu kuhamasisha maandamano ya siku ya tarehe 7. Una kipi cha kuzungumza kwa Watanzania ili mradi kuwaelewesha na kuweka kwenye mstari ili siku ya tarehe 7 wasifanye vitu ambavyo wanawashawishiwa?
bahati nzuri mimi haya nimeshazungumza sana, na sio nimezungumza leo, nilizungumza tokea kipindi cha tarehe 29 Oktoba nikiwa nawaonya watoto wa maskini wa Kitanzania, kwa sababu haya yakitokea haya hayamgusi ndugu yake Mange Kimambi, hayamgusi ndugu yake yule anayejiuza Japani Recho Dangwa, haimgusi mtu yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Sasa na hawa Watanzania hawa watoto wa maskini hawa vichwa ngumu hawa bado wanaendelea kusikiza kauli za Mange Kimambi.
Mm.
Mange Kimambi aliwaambia hivi tarehe 29 Oktoba wao na Chadema walitengeneza mifumo ambayo itawaamsha Watanzania ili Watanzania waingie barabarani, ili Watanzania wachome mali za watu, ili Watanzania wachome mali za umma, ili Watanzania wafanye fujo, ili waonyeshe mabwana zao huko nje kwamba Tanzania kumechafuka.
Mhm.
Bahati nzuri yale mambo yalishindikana. Kwa hiyo hawa kina Mange Kimambi bado wanaendelea kutengeneza mazingira ya kuwavuruga Watanzania vichwa vyao, na ndio maana unaona anakuambia viongozi wakubwa wa jeshi la majeshi haya hawaelewani. Yaani unakuta eti anakuambia viongozi wa juu wa jeshi na hawa viongozi wa chini wa jeshi hawa na wanajeshi wa kawaida eti hawana linki ya pamoja, hawaelewani.
Mm.
Yaani kila mtu wake. Ingekuwa maana yake hivyo, hii isingekuwa nchi. Majeshi yetu yanafanya kazi kila kona ya nchi. Yaani maana yake viongozi wa jeshi letu, majeshi yetu yote ya vyombo vya ulinzi na usalama, maana yake TC, tunaenda JWTZ, tunaenda polisi, tunaenda TAKUKURU, tunaenda mazima moto, majeshi yote kwa mkupuo ambayo tunajua, si ndio? Vile vyombo vya ulinzi na usalama vina maelewano, na ndio maana kama kungekuwa hamna maelewano leo usingeona wilaya zinatawalika, mikoa inatawalika au vipi? Kwa sababu wateule wa rais kuanzia ngazi ya juu mpaka ya chini, baadhi ya maeneo yao yapo na majeshi yetu hayo. Ukienda kwa mkuu wa mkoa pale unakuta mshauri mgambo ambayo ndio jeshi la wananchi, unakuta usalama wa taifa DSO, unakuta yupo OCD, chini wanaendelea hivyo hivyo mpaka OCCID, Wanaendelea hivyo hivyo kuanzia RPC mpaka OCD mpaka na chini huku. Kwa hiyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko compatible na vinaelewana. That's why hao wanarukaruka. Kwa hiyo hapo wanazidi kuwapandikiza Watanzania chuki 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 chuki, ionekane kuna kitu, lakini in reality ndugu yangu nakwambia hamna kitu. Kwa hiyo tunamuona kule kwenye mitandao wanahamasisha, wanatengeneza mazingira, wanaongopa. Ni wale madada wadada kama watatu ambaye ni Maria Sarungi, huyu Mange Kimambi, huyu Chizi na yule anayejiuza Japani Recho Dango. Japo yule Recho Dango yeye wamemkataa kwa sababu ya matusi, kwa sababu hata mtoto mdogo akiingia kwenye mitandao ya kijamii anashuhudia matusi. Kwa hiyo si watu wengi wamemkataa. Kwa hiyo wamebaki hao wawili ambaye ni Maria Sarungi na Recho Dangwa na Mange Kimambi. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nachotaka kusema haya mambo yote wanaongea ni uongo, na ndio maana acha tu ile la jeshi, wanakuja wanakuambia mtoto wa Mheshimiwa Rais Abdul amechukua dhahabu. Hivi wewe, yani everything's right now kwenye nchi hii ni Abdul. Kila kitu Abdul ndio mmiliki, sijui wa mashirika gani, Abdul ndio nini, Abdul ndio. Sasa ndio maana anasema hivi, Rais Samia akimaliza kazi yake ya urais mwaka 2030 hawatahangaika tena na Abdul, watahama kwa Abdul, wataenda kwa mtoto wa rais atakayefuata. Maana yake anatoka huko huko CCM. Ndio taratibu wa kawaida. Alipokuwepo Jakaya Kikwete, wewe unakumbuka maneno yalikuwa mengi kwa Ridhiwani, Ridhiwani, Ridhiwani.
Kwa Ridhiwani.
Alipoingia Magufuli, Magufuli akaja na utashi wake tofauti kidogo. Sasa wakaona ili muini Jakaya lazima wamtandike Ridhiwani kwa Magufuli. Wakamsingizia sijui kachukua nini, sijui kakimbia China na nini, uongo uongo tu. Walivyoona hawezekani, wakaanza kumwataki mtoto wa Magufuli. Wakamtafuta tafuta pale, Joseph alikuwa ingiliki, yule Joseph engineer. Wakamtafuta mwingine, wakaona wamwataki Jessica, huyu Jessica, kwa sababu Jessica ni mwanasiasa, ilikuwa ni rais. Wamemwataki Jessica, wamemwataki Jessica. Jessica masuala ya Dr. Magufuli, Mungu amrehemu, baba yetu mpendwa, kapumzika kwa amani. Kaja Dr. Samia Suluhu Hassan. Wakajaribu kumtafuta yule mtoto wake wa kike wanu, wakaona haingiliki. Yeye kwanza hana muda huo, ana mambo yake mengine. Wakamtengeneza Abdul. Sasa wamemfanikiwa, kila siku ya Mungu akiamka ni Abdul. Na ndio maana ukitaka kuniambia, yani maana yake Dr. Samia ana watoto, ana mtoto mmoja au wawili tu. Ana watoto wengi, lakini kwa sababu wanayemjua ni Abdul, basi Abdul ataendelea kutandikwa, kutandikwa, kutandikwa kila siku. Lakini mwisho wa siku chuki za Abdul, wanatengeneza chuki za Abdul ili Watanzania wachukie. Na ndio maana unakuta sio tu Abdul, wanakuja sijui miradi imekuaje, sijui miradi imekuaje, imekuaje. Lakini sisi wenyewe tunashuhudia miradi imejengwa hapa nchini. Lakini mwisho wa siku wakishaona mambo magumu wanatengeneza udini, wanatengeneza ukanda, yani ni shida sana. Kwa hiyo ndugu yangu, nilichokuwa nataka kukizungumza hapo, hawa madada wanazidi kuchochea mioyo ya Watanzania ili tarehe 7 waende barabarani au wafanye fujo. Nawaambia wanaoenda barabarani, wanaofanya fujo ni watoto wa maskini, watachapwa tu, wala hamna namna. Lakini hakuna hata ndugu yao ambaye ataingia barabarani. Na ndio maana huwa nawaambia hawa vichwa ngumu watoto wa maskini, waambieni hao wakina Heche ndugu zao watangulie mbele, Heche atangulie mbele, Recho Dango atangulie mbele, Mange Kimambi atangulie mbele, Maria Sarungi atangulie mbele, Nuruvazi sijui Ruruvazi yule anayeshoga anajiuza Ujerumani yule Houseboy atangulie mbele. Lakini la sivyo mtaendelea kutandikwa tu. Vyombo vya ulinzi na usalama vitafanya kazi kwa kutii mamlaka ya nchi. Tumemsikia na rafiki yangu Boniai naye amezungumza mambo yake, na polisi walimuita, mipango yao wanaipanga. Wanasema kuhusu kuna sehemu sio kwamba ushahidi haupo. Ushahidi upo wa maeneo ambayo wamekaa vikao na kujadiliana namna gani ya kulisabotage taifa. Tunajua hawakai pale makao makuu, hawakai Mikocheni. Tunajua vikao vyao hawakai Mikocheni.
Ndio.
Vikao vyao vinakaliwa maeneo ya Kawe, vikao vyao vinakaliwa maeneo ya Temeke, vikao vyao vinakaliwa maeneo ya Bunju. Vikao vyao tunajua wanakaa wapi. Sio kwamba hatujui. Tunajua wanakaa wapi na wanafanya vikao. Tena vikao vyao vingine vinafanyikia Sinza. Na hawa watu, na niambie tu serikali, hawa wamiliki wa hoteli hawa na wenyewe wawe makini, kwa Sababu Chadema wanakuja kwenye hoteli yako, wanachukua chumba, wakishalipia chumba wanaingia humo ndani, unaona mmoja mmoja anaingia. Wewe unaona viongozi wa Chadema wanaingia kwenye kile chumba tu kama 10, mule ndio wanafanya vikao. Yaani vikao vingi vya Chadema pamoja na nyumba za watu hawa marafiki zao. Lakini sasa hivi wameenda mbali zaidi, wanafanyia kwenye hoteli. Kuna hoteli moja Sinza pale wamefanya kikao ndani chumbani, wameingia viongozi mule, wamefanya kikao cha kusabotage taifa. Lakini vile vile pamoja na mambo ya Boni Yai, wamemuita, wamemhoji naye amezungumza bla bla zake, mambo yanaenda. Tumemsikia Mnyika anaropoka. Yeye anaagiza eti Kenan ni kiongozi akamatwe. Akamatwe na jeshi la polisi. Kenan amewashika pabaya ndugu yangu.
Ndio.
Yaani kitendo sisi mimi wakati naongea watu wanaona kawaida. Lakini Kenan alivyoongea na ushahidi, Chama cha Mapinduzi hakiongei kitu bila ushahidi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kimeyafuatilia mambo kwa kina na wamekuja kugundua vikao vinafanyika wapi na wamefanya kikao lini, na kikao kingine kimefanyika nje ya nchi jirani hapo. Wamefanya kikao. Wameweza vikao, wamekubaliana nini cha kufanya. Yaani sasa hivi kwanza wanatakiwa waamshe fikra za Watanzania, fikra za Watanzania. Na media hizo ambazo nyingine zinalipwa na CCM, yani media nyingine ambazo CCM ndio ameziweka hapo, zimekula hela za CCM, media nyingine ndio zinatumika kumtumia Heche kutengeneza mindset, kubadilisha mindset za Watanzania. Heche anaenda anaongea pumba, anaongea uongo. Mnyika anaenda anaongea uongo, anaongea pumba, ili tu kusababisha Watanzania waingie kingi ili walichafue taifa la Tanzania. Kwa hiyo hayo yote Chama cha Mapinduzi kinafanya kila siku unavyoona kinafanya research. Yaani Chama cha Mapinduzi, nilikuwa nasema dada yangu mmoja Rabia, Chama cha Mapinduzi kinafanya research. Ukiona Chama cha Mapinduzi kinaibuka kinasema, hapo anayezungumza ni katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo, Kenan ni kiongozi. Manake ndio kiongozi wa chama ambaye anatakiwa atoke aseme baada ya vikao vingi. Acha wenzetu hawa hawana vikao, hawa wenzetu hawafanyi vikao wenyewe. Heche akiibuka tu mdomoni kuna kitu anaongea. Huyu Mnyika akilipuka kuna kitu anaongea. Ndio maana hawataki Brenda aongee sana, kwa sababu Brenda ambaye ndio msemaji wa chama hajui chochote anachokizungumza, zaidi anazungumza pumba tu. Na ndio maana hata mwanasheria wao yule sio kwamba wanapenda azungumze, kwa sababu kilichosababisha haya mambo yote ni mwanasheria wao. Yeye amezungumza mambo ya kisheria ukweli, ndio tukaja kugundua kumbe wamepewa milioni 900, wamekuja kwa ajili ya kufanya fujo nchini. Kwa hiyo ndugu yangu, haya mambo pamoja na wakina Mange wanaendelea kuwachangia Chadema kwa ajili ya kufanya fujo, watengeneze platform. Tunajua vijana wamekaa wapi, wamefungiwa wapi, lakini nawaomba hao vijana wote ukiwaangalia ni vijana maskini, vijana wa hali tete, yani vijana wa Kitanzania wanaojitafutia kipato. Ndio maana chonde chonde mimi nawaomba wazazi, mwanamke hasa mwanamke, mimi sitaki hao wanaume. Walipigwa mabomu ya Mbagala hapa, waliokimbia na watoto ni wanawake tu. Kwa hiyo mwanamke, uchungu wa tumbo, tumbo la uzazi unalijua. Kanya mtoto wako, kanya mwanao asijiingize kwenye mikakati ya mwanamke ambaye yeye yuko nje ya nchi, anajiuza huko Mange Kimambi. Yaani mwanamke yuko huko nje ya nchi, anakusababishia mtoto wako atandikwe ili uilaumu serikali. Hivi kweli wewe mama umekaa leba miezi 9 unashindwa kuongea na mtoto wako? Leo wametoka 29, wametandikwa tandikwa, wamedanganya danganya. Leo wanaanzisha maandamano mengine tarehe 7 mwezi wa 7. Mimi naomba niwaulize Watanzania, ikitokea hiyo wamefanya mabadiliko, kuna nini kipi ambacho mtakipata? Hakuna mabadiliko ya kiuchumi ya dunia mara moja, just once. Hakuna. Umarekani wamepata uhuru mwaka 1776. Uingereza mwaka 1600 huko wanajitawala, wana viwanda. Leo angalia nchi zote hizo. Leo 61 mna kelele. Kenya hapa ndugu yangu, ndio watu pekee ambao wamefanya mabadiliko ya kiuongozi kutoka KANU. Maana yake wamemtoa Moi, wamemuingiza Mwai Kibaki, wametoa Mwai Kibaki, kaingiza Uhuru Kenyatta, katoka Uhuru Kenyatta, kaingia Ruto. Wamefanya mabadiliko ya kiuongozi wa vyama tofauti tofauti, hakuna maendeleo, yanazidi kurudi nyuma kwa sababu ya makelele. Kenya wametengeneza katiba best, wanaita katiba nzuri. Ndio maana mimi naitaga katiba ni makaratasi tu. Ndio maana Uingereza hawana katiba.
Wametengeneza katiba nzuri kuliko zote barani Afrika.
Mhm.
Lakini Kenya matatizo ni yale yale. Kenya ni risasi zile zile. Kenya ni mabomu yale yale. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninachotaka kuwaambia kwamba hawa wapinzani, na ukiangalia wapinzani staili zao, wewe angalia Chadema wote.
Mhm.
Yaani msemaji wao yuko Marekani ambaye ni Mange Kimambi. Yaani kila anachokizungumza Mange Kimambi ndio wanafuata.
Ndio.
Mange Kimambi alimwambia Mnyika, ujue mnapanda jukwani vibaya, mwe mnawapandisha na watu hata uongo tu mnatunga, mnapandisha watu kuzungumza walipigwa risasi mjukuu wake.
Mm. Mm.
Mnyika naye kaanza hizo staili.
Mhm.
Anapandisha tu mama mmoja ambaye tunamjua wala mtoto wake hajawahi kupigwa, he, kampandisha.
Mm.
Huyo mama mimi namjua yuko Arusha pale. He, hajapigwa mtoto ila kwa sababu ni Chadema anaitwaga sijui Lema.
Aha.
Mimi namjua, nilikuwa tunawasiliana naye. Ananiambia ona mimi mwenyewe nimeongea uongo tu pale jukwani.
Eh.
Sijawahi kupigiwa mtoto wala nini. Ila Mnyika ndo amenilazimisha. Kwa hiyo wanatengeneza uongo uongo, utapeli utapeli ili kuamsha eti hali za Watanzania.
Eh.
Lakini hali za wanazoamsha ni hali za watoto wa maskini ndugu yangu. Kitu kinachoniuma mimi, unajua mimi kwa kweli angetoka Heche, akatoka Mnyika na wadogo zake wakaingia barabarani, alafu watoto wa maskini wakafata nyuma, isingekuwa shida yangu hiyo.
Mhm. Ndio. Mhm. Eh,
Lakini wanatoka watoto wa maskini, wanatoka watoto wa ndugu zetu, wanatoka watoto wa marafiki zetu, ndio wanaenda kuumizwa. Ndio maana huwa nawaambia askari hawajapewa bunduki kwa ajili ya mapambo. Wewe unachukua mawe unampiga askari polisi, naye ana familia, anakutandika. Ndio maana anasema yamezungumzwa mengi, oh, si silaha, oh, si dhahabu, kijana sio amechukua dhahabu za Tanzania, uongo uongo tu.
ndio.
Sio amezitoa wapi, sio amepeleka makontena yanaonyeshwa mapicha picha ya uongo, mara jeshi la polisi, vyombo vya ulinzi havielewani, uongo uongo tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nachosema Watanzania, hasa wanawake, kina mama, mimi siongei ongei kwa sababu naongea ongea.
Mhm. Mhm.
Mimi naongea kwa sababu natamani, napenda watoto wenu. Angalia tumbo la uchungu linavyokuuma mama. Leo unaruhusu mtoto wako aende barabara, eti anachotafuta haki. Uza karanga, pata hela yako, kula. Ndio Mungu amekusaidia hivyo. Leo ndugu yangu huyu unayemuona Dr.
Mhm.
Samia hakupanga kuwa rais.
Ndio.
Mungu ndiye aliamua, yuko pale. Leo wewe unajikuta una hela, kesho unaamka una hela.
Mm.
Leo unajikuta unazo hela, kesho una hela. Ni utaratibu wa kawaida wa kidunia. There is no any person anakuja asubuhi tu eti anakupa hela. Uache uongo, tuache kudanganya, tuache kudanganya watoto wetu. Lissu yule anaweza kutoa hela wapi? Amepewa ubunge, ameshindwa kuongoza jimbo. Alafu anasema eti nimemsikiza eti anasema eti kupata mtu mwenye akili.
Mhm.
Lissu ana akili kutokea lini? John Heche.
Hamna mtu maarufu kama Lissu na hamna mtu mwenye akili kama.
Ni maarufu. Ngoja nikwambie.
Ehe.
Nikupe story moja.
Mm.
Alitokea jamaa mmoja Marekani, alikuwa na hela nyingi sana.
Ndio.
Lakini sasa anasema mimi sijulikani Marekani.
Mhm.
Akachukua panga. Akaenda Marekani. Pale kuna mtaa unaitwa Street Dog, mtaa wa mbwa.
Mm. Mm.
Alipofika pale mtaa ule wa mbwa, kila mbwa aliyemuona anakata mkia. Kila mbwa aliyemuona anakata mkia.
Mm.
Baada ya dakika kadhaa, kwa sababu vyombo vya habari vya wenzetu wale vinaona, vinanasa, vikasikia hilo tukio vikajaa.
Vinanasa. Ehe.
Kwa hiyo jamaa akapigwa picha na kata mikia ya mbwa, akakamatwa na polisi akapelekwa ndani.
Eh.
Alipopelekwa ndani ya polisi wakamuuliza, kwa nini umekata mikia ya mbwa? Sasa anasema mimi sio maarufu. Sio nimekata mikia ya mbwa nimekuwa maarufu dunia nzima wananijua. Kwa hiyo huyo jamaa mkata mikia ya mbwa akawa maarufu. Kwa hiyo Lissu naye ametumia kipaji chake cha kuongea, ana mdomo wa kuongea, kama maarufu.
Ehe. Mhm.
Na ndio maana angalia yote anayepita TLS anatafuta umaarufu wa kijinga.
Mhm.
Angalia Mwabukusi. Sema tu Mwabukusi ana damu ambayo ya kutopendwa. Unajua? Yaani Mwabukusi yeye damu ya kutopendwa anayo.
Ehe.
Lissu ana kile kidamu chake hicho cha Kinyiramba, Nyaturu sijui.